Pointi nyingine namba 4 ambazo ndio nitaizungumzia hii na ndio itakuwa ya mwisho. Nazungumza Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha ya ndugu yangu Mwigulu Nchemba. Wizara yake inatumika kujenga chuki. Wamefunga akaunti za mashirika zaidi ya akaunti 4898. Watu hawana taarifa, unapigiwa simu na benki, unauliza benki, wanakuambia akaunti yako imefungwa, akaunti yenu ya shirika imefungwa. Unauliza nani katoa, kwa nini mnafunga akaunti na wakati ya akaunti ni maelewano kati ya mteja na benki? Kwa nini mnafunga akaunti yangu? Mimi nimewauliza kwa sababu na mimi ni mmoja ambaye nimeumia. Juzi tumetoka kwenye maumivu makubwa sana ya kunyang'anywa hela zetu kwenye akaunti. Leo akaunti zetu zinafungwa kwa siri. Tunawauliza mabenki, sitaki kutaja majina ya benki. Tunawauliza mabenki, benki wananiambia eti kwamba ni maelekezo kutoka Wizara ya Fedha, kwa sababu shirika lilifutwa, sheria inasema na akaunti ifungwe bila kuwasiliana na mhusika. Alafu niwaambie mambo ya fedha ni mali, hayahusiani na maendeleo ya jamii. Fedha ni mali, ina board of trustees, ina watu, bodi ya wadhamini. Sasa fedha zinafungiwa huko. Nakumbuka awamu ya nne shirika letu tulikuwa na akaunti Kenya, tulikuwa na akaunti South Africa na tulikuwa na akaunti Tampa, Florida, America. Lakini sasa tukashauriwa na serikali ya awamu ya nne kwamba mashirika, ebu wekeni hela nchini, fungueni akaunti nchini. Tukajua ni mahali pa salama, tukafanyiwa hivyo. Sasa leo Wizara ya Fedha inakuja kufunga akaunti zetu kwa kutumia mabenki. Nani ataamini benki ya Tanzania sasa hivi? Tunaanza kuwa na mashaka kwamba fedha sio salama. Kama anaweza akatokea mtu waziri wa maendeleo ya jamii akaandika barua kwa waziri wa fedha, waziri wa fedha akatoa maelekezo kwenye akaunti zifungwe, hamuwasiliani na wenye akaunti, hakuna taarifa yoyote. Mnafikiri hii nchi tunapeleka wapi? Watu watajisikia vibaya na watu wataumia. Kwa hiyo haya mimi ameniumiza na nikaona nikasema niseme kwamba yako mabomu 32, lakini nimeona niongee haya manne kwanza. Nina mengine ambayo nitakuja nayo na nitayaweka wazi. Yawezekana hivi kipindi hiki, wiki ijayo nakwenda Botswana, nikirudi tu nitatua Dar es Salaam, nitamwaga hayo mabomu tena 28 yaliyobaki, japokuwa na mengine mazito zaidi nje na hayo mabomu, na mengine mazito zaidi ambayo hayo siwezi kuyaongea hapa mbele yenu, lakini mambo yanayofanyika ni mazito. Ninategemea nitapata nafasi ya kuonana na waziri mkuu na nitakaa nimueleze. Kuna mikakati na mambo miovu inayotengenezwa ndani ya nchi hii, siwezi kuyazungumza sasa hivi, nitakuwa naligawanya taifa. Lakini naomba niseme tu kwamba haya niliyoyaficha sio yale 28 yaliyobaki, yale nitayatoa, lakini kuna mengine ya ndani na ya siri sana nitayaongea na waziri mkuu. Japokuwa nimeshawasiliana na ofisi ya waziri mkuu, nimeongea na katibu wa waziri mkuu, huu ni mwezi wa 9 nikiomba kuonana naye, sijapewa nafasi. Lakini namwamini Mungu, labda iko siku nitaitwa na nitaeleza hili. Kwa hiyo ningeomba kupitia kikao hiki pia waziri mkuu ajue kwamba natamani kumuona ili nimueleze yale ambayo yamefichika na ambayo ni hatari na yanafanyika kimikakati kwa ajili ya kuiangusha serikali yetu 2025 au kumwangusha Mheshimiwa Rais Samia 2025. Naomba niishie hapo. Mungu awabariki sana. Karibuni jamani.